Ambalo linakujieni kupitia Masjidi Songea TV, na katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu Uthmani Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, na msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe Shekhe ili aendelee na darasa.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bil ulum. Naam, tuko ndani ya mlango wa funga ya Ramadhani na mambo yake. Anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas ibn Malik, huyu ni sahaba huyu. Kuna Maliki ibn Anas, huyu ndio wa maimamu hao. Mtume anasema tasaharu, kuleni daku. Tasaharna, tasaharna, au pengine hiyo sio nyuma. Sasa hadithi ya nyuma, tizama nyuma, ile nyuma yake kabla ya hiyo, anasema tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri, fa inna fi sahuri baraka, kwani kwenye daku, kula daku kuna baraka. Kwa hiyo wewe umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni suna wewe kula daku. Daku ni kitu gani? Kile ambacho unakula wewe cha mwisho kunakucha, na imeitwa saharu, hicho chakula chenyewe unakula mwishoni mwa usiku karibu ukuche. Kwa hiyo kuleni daku, kwani ndani ya daku mna baraka. Saa hizi umefungua tayari, umekwenda kwenye tarawih, umerudi, umepumzika pumzika, umekula ulichokula tayari, unakwenda kulala. Unaamka usiku, unafanya ibada zako kama ibada zako. Saa 8 unaamka, 8:30, saa 9, saa 10:30 unakula wewe chochote ile, hata kama maziwa, hata kama maji ya kunywa, si lazima ni chakula unakula umeshiba. Achilia maji, hata maziwa, hata maji ni daku hiyo, kwani ndani mwake mna baraka. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ibn Thabit radhiallahu anhuma qala, Anas ibn Malik an Zaid ibn Thabit radhiallahu anhuma qala, kutoka kwa Zaid ibn Thabit amesema Mtume sallama anasema tasaharna, ndio ile sasa tumekula daku sisi maa rasulillahi, pamoja na Mtume sallama. Baada ya kula, thumma qama ila salati, kisha akasimama Mtume kwa ajili ya swala, swala ya alfajiri hiyo. Kwa hiyo Mwishoni mwishoni mwa usiku. Qala Anasu, akasema Anas, qultu, mimi nikasema kumuuliza Zaid bin Thabit, kam kana baina al-adhani was-suhuri, kipindi gani kilichokuwepo, muda gani kati ya adhana na ilo kula daku na adhana, ulikuwa kitambo gani hapo? Qala, akasema qadru 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50. Basi ndio alfajiri ishaingia. Bi maana ulipokula daku, alafu kama unasoma kiasi cha aya 50 kumekucha, si mwishoni mwishoni kabisa hapo, saa 10:30 unakula pale, kisha amka kesho uko vizuri tu. Kwa hiyo somo inakusudiwa si mateso, yaani hukula vizuri, basi umeamka njaa asubuhi saa 3 ushakuwa hoi. Wewe ukifuturu saa hizi tayari futuru, unakula kula vyako, umekwenda kwenye tarahe, umerudi, umekwenda kujilaza kidogo, umeamka usiku. Kama hukuamka unaamka saa 9:30 ile, unafanya fanya mambo yako, unaendelea unaendelea, 9:30, saa 10 unakula chakula, kama hata tumbo likiwa wazi, kula umeshiba. Basi ukishamaliza kula hulali tena, kumekucha alfajiri, unaendelea na swala alfajiri, kisha kumekucha. Unaamka asubuhi uko vizuri, huna njaa wala huna kiu. Sio kwamba ile njaa tabani ndio saumu. Ni ibada hii. Kwa hiyo ifanywe vile ambavyo hivyo inavyosema tu basi. Ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha wa Ummi Salamata na mami Salama radhiallahu anhuma, wanasema anna Rasulullah, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallama, kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa inamdiriki alfajiri, wa huwa junubu, hali ya kuwa yeye ana janaba Mtume sallama, min ahlihi, litokanalo na wakeze. Kwa hiyo hapa tunafundishwa unaweza ukaamka una janaba hali ya kuwa na usaumu. Akifanyaje? Thumma yaghtasilu wa yasumu, kisha anakoga alafu anaendelea kufunga. Huyo si tatizo. Umefanya jambo usiku, umechelewa kukoga, ukamchelewa kuamka pia asubuhi, kumekucha, basi nenda kakoge na saumu yako ipo. Usinyule tena itakuwaje haya mambo leo vipi? Umeelewana? Kana Nabii sallama, alikuwa Mtume salama, yujamiu fil laili, akifanya jimai usiku kwa wakeze. Farubama, basi inawezekana huenda adrakahu alfajr, ikamdirika alfajiri, wa huwa junubu, lam yaghtasilu, wala hakuwahi kukoga. Yatimu saumahu, anakamilisha saumu yake, wala yuqdha, wala halipi. Ilikuwa hivyo. Wa hakadha alhukmu, hukumu hii ndio hivi hivi fi Ramadhana wa ghairihi, katika saumu ya Ramadhani na funga nyingine yoyote ile hivi hivi. Wa hadha madhhabu jamhuri ulama, hii ndio madhhabu ya jamhuri ulama, ndivyo wasemavyo. Umelala, umeamka usiku, umefanya jimai usiku ndani humo, ewa Basi umepata usingizi, umeamka kumekucha, nenda kakoge, somu inaendelea, hamna tatizo lolote. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala anna nabiy sallama qala man nasiya, mwenye kusahau, wa huwa saimu, hali yeye amefunga, fa akala, akala, au shariba, au amekunywa, waliyutimma saumahu, na akamilishe saumu yake. Fa innama, hakika si vinginevyo, at'amahu Allah wasaqahu, amelishwa huyo, amemlisha Mwenyezi Mungu na amemnywesha, amenyweshwa na Mwenyezi Mungu huyo na amelishwa, aendelee kufunga. Wewe umeamka asubuhi, saumu ushatia nia jana saa 3 saa 4 umesahau, hebu niingie kwanza kwenye mgahawa au nitengeneze chai ndani. Sasa hivi migahawa mingi, kuna cha mwiko hapa Dar es Salaam, labda migahawa utafute. Hamna tatizo, umechepuka, umeipiga chai yako vizuri, umeshiba kabisa. Yeah. Unatoka hivi mimi nimefunga sasa. Hakuna cha sasa hapo, Mungu amekulisha wewe, endelea na somo yako, lakini kama umesahau kweli, sio unajifanya. Maji pia vile vile, unasikia kiu, umekwenda ndani umekunywa maji ukakumbuka, basi endelea. Imebainishwa sheria hii kwa wepesi, hakuna uzito, maana mtu kusahau si jambo ambalo mtu analipenda na kutokupatilizwa mtu. Midamu wewe umeshakunywa maji basi ushafungua. Midamu ushakula wewe pamoja na kusahau basi upatilizwe namna hiyo. Pia vile vile umelazimishwa, umefosiwa kwa nguvu na wenye nguvu, na kweli lazima hiyo usipoifanya wanaweza kukudhuru. Kula basi, wewe kula, kutoka hapo endelea na somo yako. Iwapo hao na hakika watakudhuru kweli, isije kwamba unaambiwa kula chungwa moja hili ukala matatu. Kwani umeambiwa ule matatu? Hiyo wewe umependa wewe hapo, somo yako imefunguka. Pata machungwa mawili haya, kula chungwa moja, usipokula wewe sisi tutakufanya hivi na hivi. Na kweli umekula moja, basi ukiongeza la pili bila maelezo yao wale, umefungua wewe, sababu hukuambiwa ule machungwa mawili. Ani Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala bainama, wakati huo, nahnu, sisi, julusu inda nabi, tumekaa mbele za Mtume sallama, Abu Huraira na wengine. Idh jaahu rajulun, ghafla akaja mtu, faqala, akasema, ya Rasulullah, halaktu. Faqala, ma halakaka, nini kilichokuangamiza?
Mtu anasheti anapapalika, ya Rasulullah, halaktu, mimi nimeangamia. Kwa lipi? Au malaka, au una jambo gani? Qala, akasema waqa'tu ala mraati, nimemuingilia mke wangu mimi, wa ana saimu, hali ya kuwa mimi nimefunga Ramadhani hiyo. Wa fi riwaya, na mapokezi mengine anasema asabtu ahli, asabtu badala waqa'tu fi Ramadhana, katika hii Ramadhani. Waqala Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu akasema, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, je, unaweza ukapata wewe mtumwa umwache huru kwa kafara yako hiyo ya jimai ya mchana kwa mkeo? Una uwezo wa kuacha mtumwa huru? Qala, mtume yule bwana yule akasema, la, hapana, sina uwezo. Qala, akasema tena Mtume, fahal tastati'u an tasuma shahraini, unaweza wewe kufunga miezi miwili mutatabiaini, mfululizo, unaweza? Qala, akasema la, hapana, siwezi. Qala, akamwambia hal tajidu ta'ama it'amu 60 miskinan, unaweza wewe kuwalisha maskini 60? Unaweza? Qala, akasema la, siwezi. Haya yote aliyosema Mtume sallama ndiyo Qur'ani ilivyosema. Mtu amefanya jimai kwa mkewe mchana wa Ramadhani, amefungua Ramadhani yake kwa jimai, anatakiwa afanye haya, afunge miezi miwili mfululizo. Hawezi, aache mtumwa huru. Hawezi, aache atoe labda 60 kuwalisha maskini. Hawezi, litaganda hapo hapo hilo jambo. Aliposema mimi siwezi, fasakata nabiyu, Mtume sasa akanyamaza. Wa bainama nahnu ala dhalika, wakati huo sisi tuko katika hali hiyo. Yule kaulizwa maswali matatu anasema sina, na Mtume kanyamaza. Sasa kuko ukimya kama hivyo. Idh utiya nabiyu, aliletewa Mtume sallama biiraqi fihi tamri, mkapu ndani mwake kuna tende. Wal iraq almuqtaru, yani kama mkapu wenye kubeba zaidi ya pishi 10 hivi. Qala, Mtume akasema, aina sailu, yuko wapi yule ambaye aliyokuwa ameniletea tatizo, aliyokuja kuuliza maswali, yule aliyoniuliza maswali hapa yuko wapi? Qala, akasema ana ya Rasulullah, mimi hapa. Faqala, akasema Mtume sallama, khudh hadha sadaqa, khudh, chukua hadha, huu mpishi, mkapu huu, fatasaddaqa bihi, ukatoe sadaka. Haya, kaletewa Mtume salama. Sasa mimi nakupa wewe, nenda katoe hiyo sadaka huko. Akamwambia chukua ukatoe sadaka. Na tuishie hapa, wallahu rasula, tutamalizia kesho inshallah.
Sheikh Nuhu kidogo hapo sawa, lakini katika kipengele hichi kwamba yule ambaye atakayefanya jimaa na mke wake,
Kwa kusahau
ndio nakuja hapo. Sawa, atakayefanya jimai na mke wake ana kafara, anatakikana atoe. Sawa, lakini huyu ametezwa nguvu. Sawa, ametezwa nguvu, wamekuja watu kamwambia fanya jambo fulani na mkeo, ametezwa nguvu. Je, huyu anatakikana apewe kafara na yeye?
kutezwa nguvu hapatilizwi mtu kama vile mtu alivyosahau. Ukitezwa nguvu na kipimo cha kutezwa nguvu, Ukiambiwa fanya jambo fulani, ufanye lile lile. Ukiongeza zaidi walivyokulazimisha, hapo hukutezwa nguvu, wewe umefanya khiari. Kwa hiyo hata kama kwenye hii uzinifu, labda hii jimai ya mkeo, umefanyiwa fanya jimai kwa mkeo, umefanya, alafu ukaongeza tena mara ya pili, wewe una khiari hapo, umefanya khiari. Umeelewa vizuri hapo? Kutezwa nguvu ni sawa kama mtu amesahau. Mtu aliyosahau, umekula umeshiba kabisa, alafu ukakumbuka, somu ipo. Uambiwe, mbona umeshiba? Mbona usingekula kidogo kote hujakumbuka? Hapana, mtazamo muda wa kuwa umesahau. Na kutezwa nguvu vile vile, ukitezwa nguvu kula hapo umesimamiwa, vinginevyo utakatwa mkono, utapigwa risasi. Umekula, somo ipo. Hata na hii jimai pia, lakini pasionyeshwe ishara ya kwamba kuna kajisehemu umekhiari kufanya. Isionyeshwe hiyo. Na moja kuonyesha khiari, ukifanya zaidi ya vile ulivyolazimishwa, hapo muonekane kwamba umekuwa na khiari. Kama kufungua utafungua, kama ile kafara utatoa, lakini jambo hilo halipo, hawezi kutoa kafara. Ndio vizuri hapo. Imejengewa katika mazingira mepesi, hutoifanyia nguvu wewe, isipokuwa utashindwa. Yenyewe itabaki kwenye mazingira mepesi tu. Sisi wenyewe ndio tunaitia ugumu, lakini nyepesi kabisa ni ya kutekeleza, inatekelezeka kabisa, wala huoni hakuna ugumu. Ukiona pana ugumu hapo, mmetia mambo yenu nyinyi, lakini dini peke yake hapana. Allahu rasulu alam. Alhamdulillah rabbil Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darsa hili tunakuwa naye Sheikh Nuh bin Uthman Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darsa hili kuwajuza wale ambao kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya wote ambao waliandaa kipindi hichi, nyuma kamera nilikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amiri, na fundi mitambo na mchangaji picha ni Taha Salum Matola, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Tuonane tena kesho, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ala liqa.